Kwanza nizipongeze timu club zote ambazo zimejitokeza kushiriki ligi hii kwa mwaka huu 2025, lakini wito wangu sasa ni kwamba nyewe wenyewe mmeona hapa hawa vijana wana vipaji sana, wana vipaji vikubwa sana, na ligi kama hizi za ndogo ndogo za kwenye wilaya ndo zinaibua vipaji vya vijana wengi sana katika nchi yetu. Kwa hiyo niombe cha kwanza vilabu vyote ambavyo vimejisajili kwa ajili ya kushiriki wasikate tamaa, waje wapambane, kila mmoja ajitume ili kuonyesha kipaji chake. Hapa kuna viongozi wengi tu wamekuja kuangalia mpira ambao wana vilabu ambavyo wanaweza kushauri vijana ambao wanaweza kuchukuliwa wakaenda kusaidia kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo niwaombe klabu zote ambazo zimejisajili zije zishiriki na wasikate tamaa. Lakini la pili ni waombe wana Bagamoyo. Bagamoyo yetu sio kubwa sana, ni kaeneo kadogo, lakini ni kaeneo ambako kana eka eka, kana shamra shamra. Hii ni sehemu pia ya kuja kuwaunga mkono vijana wetu, wajitokeze kwa wingi wana Bagamoyo na watu wengine ambao wako katika maeneo yanayozunguka Bagamoyo waje kuangalia vipaji hivi vya vijana wetu. La furaha hii. Mimi nimekaa hapa kwa siku ya leo nimejikuta hata muda hautosha, yani mpaka dakika 90 nimeona kama dakika 30 tu. Ni vipaji vizuri, lakini jambo ambalo linafurahisha. Nimeona hapa katika mkusanyiko huu wako pia ndugu zangu wanafanya biashara ndogo ndogo. Wako hapa wanafanya biashara na karanga, mahindi na vitu vingine. Kwa hiyo ni mkusanyiko ambao kwetu sisi watu wa Bagamoyo ni zaidi ya burudani, ni uchumi pia. Ndio maana nimemshukuru sana kakaangu Kalonga kwa juhudi zake hizi anazozifanya. Sasa sisi kama serikali hii ni sera. Tunayo sera ya michezo ambayo kimsingi tumejipanga na nyie mnaona kuhakikisha kwamba tuna support katika kila eneo ambalo tunadhani linahitaji support ya serikali ili michezo iweze kufanyika kwa uzuri zaidi. Nilikuwa najadiliana na ndugu yangu hapa mwandaaji wa shindano hili Kilonga. Tumeona yako mapungufu ya uwanja ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi, lakini yako mapungufu mengine ni madogo madogo ya maandalizi ambayo tumejadiliana, tumeona namna gani tutatimu hapo sasa kama serikali na yeye kuona namna gani tunaenda kuboresha ili mashindano haya kwanza yaendelee, lakini yawe na hadhi kubwa zaidi kuliko hii ambayo tunaiona leo. Lakini si haba tulipoanzia, na ni mara ya sita sasa yanaendelea. Ahadi yangu kwa wanabagamoyo na wengine wote wapenzi wa mpira ni kwamba tutaendelea kuboresha kwa kushirikiana na kaka yetu Kilonga, kwa sababu ana nia, ana juhudi, anajituma, anafanya hivi bila sapoti kwa kweli ya serikali kubwa sana, lakini tunaona tukichip in kusaidiana na yeye, haya mashindano yanaweza kuwa makubwa zaidi na yakaibua vipaji vingi sana vya vijana wetu. Nimeona pia wametoka vijana kutoka Dar es Salaam, kutoka Kibaha na maeneo mengine. Michezo ni urafiki. Umeona namna ambavyo watu wanaweza kukua pamoja, wa vijana wa maeneo mbalimbali wanafahamiana, wanabadilishana uzoefu. Ninaamini baada ya mashindano haya wako vijana hapa si haba, si ajabu ukawakuta wako Yanga, wako Simba, wako na vilabu vingine vya nchi hii. Hapa ni sehemu nzuri sana ya kuanzia kuonyesha vipaji.